Basi asante sana Jackson Ebalagi kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Shua Mnyama basi kutoka Dar es Salaam. Asante sana pia ndugu zangu kutoka Singida stendi Tanzania. Asante wote ambao basi umeendelea kutufuatilia. Ni mimi yule yule Mpoki Buya Kamina Mwandagasya wa jana na leo. Sasa tunazungumza tu bado kinachoendelea pale Mashariki ya Kati ambapo bado ni kindumbwe ndumbwe chalia, kwa maana kwamba mwenye kupata na apate na mwenye kukosa basi na akose, lakini bado mambo ni magumu, bado mambo ni ngilimbe ngilimbe, bado mambo ni mpekeche mpekeche katika ukanda huo wa Gaza. Bado Hamas wanafanya kazi kubwa sana ya kuweza kupambana na wadhalimu, kupambana na wauaji, kupambana na mashetani basi wa Kiyahudi. Wako watu wanaamini ya kwamba huenda basi Gaza ikapigika vibaya, huenda no, sio Gaza, huenda Israeli basi ikachapika vibaya ama ikawa kama Gaza, kwa sababu ukiangalia Israeli inapigwa kutoka pande karibia saba, karibia pande saba Israeli inapigwa. Wako watu wanaamini ya kwamba basi huenda Israeli pia kwa mwendo huu ambao tunaenda nao, mwendo huu wa ukienda umepakata ukirudi umebeba, mwendo huu ambao ni meno nje nje, mbio mbio, basi mwendo wa ngiri, basi huenda pia basi Israeli miaka michache baadaye ikawa kama Gaza, ambako Gaza matumaini ya kuishi hakuna, ambako Gaza umeme hakuna, ambako Gaza chakula basi ni miguu yako mwenyewe hakuna, ambapo Gaza huduma ya intaneti hakuna, Gaza huduma za kiafya pia hakuna, ambapo Gaza ni Wapalestina tu wamejaa pale ambao ni wakimbizi wa ndani. Mambo Gaza ni magumu, lakini yote haya yamesababishwa basi na bin Adam ama binadamu. Binadamu anapochoka kuishi, binadamu anaposhindwa kutumia akili, basi mara nyingi huanza kutengenezeana visa na visanga. Mwisho wa siku basi huanza kumalizana wao kwa wao. Lakini kikubwa zaidi Gaza ndio hiyo ambayo mpaka sasa tunavyozungumza watu karibia 40,000 wamekwisha uawa. Hii ni kulingana na shirika la afya la Palestina, na hivi tunavyozungumza katika hao watoto 15,000 wamekwisha uawa, na hii ni kulingana na shirika la afya basi la Palestina. Kulingana na Human Records na records za Umoja wa Kimataifa, ni wazi kabisa kwamba Gaza wanahitaji bilioni 500 ili kuweza kuirudisha Gaza katika hali yake ya kawaida. Bilioni 500 nazungumzia pesa za Kitanzania, pesa nazungumzia dolari za Kimarekani. Kwa pesa za Kitanzania basi unaweza ukazidisha hapo, chukua 500 zidisha basi mara 500 zidisha mara 2800 kwa reti ya dola ya sasa nchini Tanzania utapata kiwango ambacho ni matrilioni mangapi au ni quadrilioni ngapi? Kwa sababu kumbuka, ili waweze kuijenga Gaza vizuri basi zinahitajika bilioni 500 dola za Kimarekani, maana kwamba zaidi ya quadrilioni huko si moja na kuendelea. Lakini kifupi tu ni kwamba ufahamu ya kwamba Gaza itawachukua miaka 14 ili waweze basi kung'oa vifusi vyote ambavyo viko pale Gaza, vifusi ambavyo vimesababishwa na makombola ya Israeli, taifa la Mwenyezi Mungu hili ambalo sasa hivi limekuwa taifa la kishetani. Lakini pia vile Gaza unahitaji bilioni 1.2 dola za Kimarekani ili waweze basi kuondoa vifusi vyote hivyo. Lakini usahau pia kwamba hapo Gaza watu 10,000 wamefunikwa na vifusi, watu 10,000 wamefunikwa na vifusi. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba wamekufa watu karibia basi 186,000 hapo Gaza tangu uvamizi ufanyike na mashetani ama na manyang'au wa Kiyahudi basi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 basi na tatu. Piga 0762155025, 0762 155025 upate basi moja kwa moja kuunganishwa na kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Hii ni kwa WhatsApp peke yake. Lakini pia usahau pia kwamba sasa wapo watu wanahoji ya kwamba kati Ya Israeli. Wako watu wanaamini ya kwamba Israeli hawezi kushinda vita, Israeli hawezi kushinda vita hata afanyeje. Lakini pia fahamu ya kwamba taifa hili la Israeli alijawahi kuacha kupigana. Wamekuwa wakipigana tangu enzi za Babiloni, wakapelekwa utumwani miaka 70 kule. Wamekuwa wakipigana tangu enzi za Warumi, Roman Empire. Wamepigana sana Roman Empire miaka hiyo. Wamepigana sana pia na Ottoman Empire. Walienda pia Ulaya wakapigana sana pia na mbabe wa kivita wa muda wote, namzungumzia Adolf Alois Hitler pamoja na Benito Mussolini na ndugu zao kule Japani, Sugiyama Hirohito Hideki Tojo. Na kumbuka pia vile vile kwamba Israeli hawezi kushinda vita hata afanyeje, hawezi kushinda vita hata apambane vipi. Ni kauli ambayo wengi wamekuwa wakizungumza, ikiwa pia na mchambuzi ambao wengi mnamsikiliza na mnamfuatilia anayefahamika kama Scott Ritter, ambaye huyu wengi wanasema kwamba alikuwa ni CIA wa Marekani, lakini ndugu yangu Mali Hoja anasema hapana, hakuwahi kuwa CIA wa Marekani, isipokuwa amewahi kufanya kazi na CIA kwa wakati fulani. Huyu ni mnufaika mkubwa wa kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, lakini pia ameonekana kuwa ni moja ya watu muhimu kwa kizazi hiki ambao amekuwa akikosoa sana Marekani na sera zake ambazo zimeingiza dunia katika majanga. Lakini ukiachana hayo ya kwamba ndege 53 zimelipuliwa na zimelipuliwa na makombora ya Irani yaliyofanyika tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ni wazi kabisa taarifa hizi hazijathibitishwa moja kwa moja na serikali ya Israeli, hazijathibitishwa pia na vyombo vya habari vya Umoja wa Kimataifa ambavyo mnaviamini. Nazungumzia New York Times, nazungumzia Al Jazeera, nazungumzia labda CNN, nazungumzia labda yani ABC, NBC, nazungumzia BBC. Yani vyombo vikubwa vya kimataifa havijathibitisha kwamba Israeli iliweza kupoteza ndege 53, lakini Scott Ritter amechambua na kudai ya kwamba Israeli ndege karibia 53 basi ziliweza kulipuliwa. Lakini hoja ni kwamba je, Israeli anaweza kushinda vita ama hawezi kushinda vita? Kama Israeli hawezi kushinda vita, hata afanye nini? Nani anaweza akashinda vita? Wako ambao wanaamini ya kwamba Irani ama Waajemi basi ndio wanaoweza wakashinda vita dhidi ya Israeli. Lakini pia vile vile ni kwamba kwa sababu Israeli ana vita vingi, anapambana na Hamasi, anapambana na Hezbollah, hapana, anapambana na Houthi, anapambana pia huko Syria. Lakini pia Israeli ameendelea kuua watu wasiokuwa na hatia tangu tarehe 7 mwaka 2023 mwezi wa 10 mpaka sasa hivi bado Myahudi ameendelea kuua watu wasiokuwa na hatia mpaka hivi ninavyozungumza. Sasa nani wa kumzuia Myahudi huyu wa michongo michongo? Nani ataweza kumzuia Myahudi mpaka sasa? Lakini pia vile vile wako watu naamini ya kwamba taifa hilo la Irani ama Waajemi wabishi wa zamani, kwamba kulingana na status zao, kulingana na taarifa zilizopo kwamba Irani wanaweza wakashinda vita dhidi ya Israeli. Israeli hawezi akashinda vita hata afanyaje, asimame aanguke, asimame ateleze, asimame akae, hata afanyeje, basi Myahudi hawezi kushinda vita sababu anapambana na taifa ambalo lina nguvu. Tunazungumzia taifa la Iran. Lakini mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nasema wazi kabisa kwamba hakuna anayeweza kushinda vita. Israeli hawezi kushinda vita, Irani pia hawezi kushinda vita, wala sio Marekani hawezi kushinda vita, sababu vita siku zote havinaga mshindi, vita havinaga mshindi, hakunaga mshindi basi katika vita. Na ukiwa unapambana vita ili uweze kushinda, basi fahamu ya kwamba vita ni kupigana. Vita havina mwenyewe, vita havina macho. Vita vina tabia basi ya kuondoa na watu. Vita ni washirika, vita ni teknolojia, vita ni uchumi, na vita ni malengo, na vita sio ushindi. Kwa hakuna mtu anaweza akashinda vita, sababu vita haupigani mwenyewe, vita ni kupigana. Lakini pia vile vile zipo sababu ambazo zimetolewa kadha wa kadhalika, sababu kibao tu zimetolewa kwamba kwa nini basi Irani ameshindikana, kwa nini basi Irani akamatiki, kwa nini basi Irani hawezi kupigwa, hawezi kuvamiwa, na kwa nini basi Marekani, Umoja wa Ulaya na Israeli wamekuwa na wasiwasi sana kwamba hawawezi, kwa nini wanashindwa? Sio kwamba hawawezi, kwa nini wanashindwa kuivamia Irani? Lakini nitakuja kuchambua wakati mwingine Kiundani zaidi. Sababu nyingi zimetolewa kwamba pale Mashariki ya Kati, bahari zote mbili, Mediterranean, bahari nyingine yote zo mbili, Bahari Nyekundu, ni maeneo ambayo yanamilikiwa na Irani, kwamba Irani anamiliki ukanda wa bahari wenye ukubwa wa kilomita karibia 2300 hivi, 2000 anamiliki ukubwa wa kilomita, yani ukanda wa bahari Irani anaomiliki ukubwa wa kilomita karibia 2300 mpaka 2500. Kwa hiyo na pale ndipo ambapo karibia asilimia 40 ya bidhaa nyingi za nishati, mafuta na gesi zinapita katika ukanda wa Irani. Kwa maana ni kwamba kuivamia Iran itasababisha uchumi wa dunia kuyumba, na uchumi wa dunia utakapoyumba, maana ni kwamba na uchumi wa Marekani unayumba, ni uchumi wa Umoja wa Ulaya pia unayumba, na uchumi wa dunia kwa ujumla unaporomoka. Kwa maana kuingia vitani na Irani ni kuweka uchumi wa dunia rehani, kuweka uchumi wa dunia mashakani. Kwa maana ni kwamba Irani ameshika sehemu nyeti sana, sehemu ambayo inamfanya Marekani na Umoja wa Ulaya wawe wapole kidogo namna ya kuweza kumdhibiti Irani, kwamba Irani anamiliki ile milango mikubwa ambapo meli zinapita kutoka Asia kwenda Ulaya, kutoka Asia kuja Afrika. Yaani Irani yupo sehemu ambayo ni nyeti sana katika uchumi wa dunia kiasi kwamba Irani ikiingia vitani basi hakuna kitu kitakachokuwa kinaendelea kwenye suala zima la uchumi, na dunia itaingia kwenye mkwamo mkubwa sana wa uchumi wa dunia. Na pia vivyo hivyo Irani huyu anamiliki asilimia anazalisha kwa 4% ya mafuta yote duniani. Kwa hiyo lakini pia Irani huyo huyo mzalishaji mkubwa sana wa gesi duniani. Pia Irani huyo huyo pia usawa kwamba ni nchi ambayo inarutubisha madini ya uranium. Kwa hiyo ni nchi ambayo ni very potential, yani ni nchi ambayo ina faida kubwa sana. Yani dunia inanufaika sana kupitia Irani katika mambo ya nishati, mambo ya mafuta, mambo ya gesi, na sasa hivi hata kupitia mambo ya teknolojia ya kivita sasa na drones, kwa dunia inanufaika. Sasa kwa Irani ni nchi ambayo inategemewa sana na dunia kuliko kawaida. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba labda huenda Marekani akivamia Irani ama Israeli akivamia Irani basi uchumi wa dunia ndio kwisha habari. Lakini mimi nakwambia hiyo sio sababu. Na hiyo sio sababu hata siku moja. Kwa nini hiyo sio sababu? Basi nitakuja kuizungumzia sasa baadaye kulingana na geographical location ya Irani. Kwa nini watu wengi walishindwa kuvamia basi Irani. Lakini pia nimezungumza na ninaelezea kiundani zaidi katika kundi la Babu wa Kivita na Historia Dunia, kwa nini Irani hauwezi kuivamia, kwa nini hakuna taifa linaweza likaivamia Irani. Achana mambo si eti anamiliki ukanda wa bahari, si mafuta, si gesi. Hizo ni sababu nyepesi sana, lakini mimi nitakupa sababu sasa kwa nini sio Urusi, sio Marekani, sio Israeli hawawezi kuivamia Irani. Kwa nini? Mimi nitakupa sababu ni kwa nini. Utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, basi upate kuunganishwa moja kwa moja katika kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Nitakufafanulia kwa nini ni ngumu kuivamia Irani, nchi ambayo haijawahi kuvamiwa. Ni unbeaten, yani Iran katika records ni unbeaten, haijawahi kupigwa na mtu yoyote tangia hapo through ancient history, tangia miaka ya nyuma, tangia miaka ya Babylon huko nyuma, miaka ya Ottoman Babylon, njoo kwa Warumi, njoo kwa Ottoman Empire, njoo kwa Uingereza, njoo kwa Iraki mwenyewe, hakuna nchi ambayo imeweza kuivamia Irani, kwamba Irani hawajawahi kupigwa, hawajawahi kupigwa katika, yani hawana records ya kupigwa, ni unbeaten kama ilivyo kwa Mayweather. Mayweather yani Mayweather amepigana mapambano 50, hajawahi kupoteza pambano hata moja duniani. Ndo bondia duniani ambaye hajawahi kupoteza pambano hata moja mpaka anastaafu, mpaka hivi ninavyozungumza. Na Mayweather ndo bondia ambaye ndo tajiri zaidi duniani mpaka hivi ninavyozungumza. Lakini kwa upande wa Irani pia ni unbeaten. Kwa nini Irani ni ngumu kuivamia? Ni ngumu kuivamia, yani huwezi kuingia kuivamia Irani. Kwa nini Irani haijawahi kupigwa katika historia ya vita? Haijawahi kupigwa. Kwa nini? Na kwa nini basi mataifa mengi sana yalivyojaribu kuvamia Irani yalikwama, hamna kitu walikifanya? Kwa nini? Mimi nitafafanulia kiundani zaidi kwenye uchambuzi basi unaofuata. Lakini Mashariki ya Kati huko bado mambo ni magumu, magumu kwa upande wa Hezbollah, ni magumu pia kwa upande wa Israeli. Kifupi ni kwamba Hezbollah ndio Irani na Israeli ndio Marekani. Kwa maana ni kwamba Irani anatumia Hezbollah kupambana na Israeli, na Hezbollah wana makombora karibia makombora 100,000. Wana makombora 100,000. Wameanza kuishambulia Israeli tangu tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hata hivi ninavyozungumza ni kwamba sasa hivi hali imekuwa mbaya zaidi ndani ya Israeli, maana vita vya muda mrefu sio vizuri. Vita vya muda mrefu vina gharama kubwa sana. Vita vya muda mrefu pia vina tabia ya kuondoka na watu wengi sana. Lakini Myahudi huyo bado anapambana na bado ni mbishi, na Iran ametangaza kwamba yeye kama Irani yupo tayari kwa vita dhidi ya Israeli wakati wowote na muda wowote ule. Ila kumbuka kwamba nitakuja kufafanulia kwa nini ni ngumu sana kuivamia Israeli, sababu zote ambazo umeambiwa kuivamia Irani, sababu zote ambazo umezisikia huko, zote ambazo umezisikia, mimi za kwangu sijakupa. Kwa nini hakuna taifa linaweza kuivamia Irani?